Maji ni bidhaa muhimu katika maisha ya binadamu, kutoka kumpa mtu uhai kwa kukata kiu na mahitaji mbalimbali yasiyoweza kuishi bila kuyakimu mtu. Katika afya na urembo, maji yametajwa kama kiungo muhimu. Kuanzia jadi, mvuke unaotokana na maji moto ukitumika kuimarisha ngozi, viungo na misuli na pia kumpa mtu utulivu wa nafsi.
Una relax na hata akili yako inakuwa inatulia kwa sababu in a fast moving world kuna mambo mingi sana mtu anafanya kila siku na hakuna wakati unasimama unajifikiria mwenyewe. Hapa unakuja una relax, unasikia health yako pia iko sawa.
Kujitakasa kwa mvuke kumeonekana kuwa na faida chungu nzima, kinyume na dhana ya wengi kwamba ni uraibu wa watu wanaojiweza kifedha. Kutokana na namna mbinu hii inavyofanya kazi, sumu mbalimbali zilizoko ndani ya mwili hutoka kwa urahisi kupitia jasho, huku ngozi nayo ikiimarika.
Inasaidia kutoa dead skin kwa ngozi, na pia inasaidia, na hiyo inatoa kupitia kutoa jasho, kwa sababu utapata steam bath ni kama steam ile ya kawaida. Ukipika kuna ile sufuria inatoanga hiyo steam, ni the same.
Matatizo ya viungo kama vile arthritis, maumivu ya misuli, viungo vilivyokakamaa na baridi yabisi pia hupata afueni kutokana na mbinu hii.
Ina open up airways kwa lungs, alafu inakusaidia ku easy breathing ya system yako.
Hali ambayo pia imeonekana kusaidia kupunguza makali ya maradhi kama vile pumu, kikohozi na mzio au allergy kama inavyojulikana Kiingereza. Kuna mbinu mbalimbali za kuhakikisha mtu ananufaika na njia hii ya kutumia mvuke. Vituo vya kutoa huduma za urembo sasa vikionekana kuchangamkia mbinu hizo ambazo zinazidi kupata umaarufu miongoni mwa wateja. Hata hivyo, muonekano wa vituo vingi hutoa dhana kwamba huduma hii ya kujitakasa kwa mvuke huenda ikawa ni ghali mno, lakini hali ni tofauti kabisa.
Sio pesa mingi ukilinganisha na mambo mengi ambayo watu hufanya, kwa sababu ni 1,000 tu. Sisi kile tunafanya tunahudumia mwili, lakini pia tunataka pia unapoona haya maua kuna relaxation ambayo unapata kwa mawazo. Ndio maana unapata mahali popote pana urembo panafaa kuwa palembo.
Aidha, mtu anaweza kutumia mbinu hii nyumbani, japo ni vyema inapotumika chini ya mtaalam.
Unachukua maji unachemsha, pia unaweka mahali kwa bakuli, unaweza chukua kitambaa kubwa ama towel, kisha uweke mahali usteam uso peke yake.
Mtindo unaonufaisha sana kina dada, kwani unasaidia kutakasa ngozi, ikizingatiwa kwamba hata wataalamu wa ngozi wanahimiza sana mtu kuepuka sabuni zenye kemikali katika kuosha uso. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.